Moja. Wewe una watoto wengi. Kwa hiyo anaona wivu watoto wako wewe walivyokuwa wazuri, wanashindwa kuolewa, anawaloga ili wasiolewe. Anawaloga wasipate kazi. Anakusababisha madeni wewe. Huyo mtu anaitwa Chiku.
Chiku. Chiku huyu huyu. Ataniona mimi nani?
Sasa unaenda wapi wewe mama?
Anijui. Wewe anifahamu.
Wewe mama wewe.
Chiku maisha.
Nasema rudi hapo wewe mama.
Napata maisha magumu, nahangaika kwa sababu ya Chiku.
Nasema wewe mama rudi hapo. Wewe mama. Nitakachokupata huko wewe mama wewe.
Atanijua mimi nani?
Usije ukaja kunilaumu hapa wewe mama.
Anifahamu.
Wewe mama.
We rudi wewe. Unaenda wapi? Rudi.
Yaani Chiku, maisha yangu yote nateseka miaka yote, kumbe ni kwa ajili ya Chiku. Chiku, madeni mimi, dunia hii nakimbia kimbia na kimbia kimbia. Hebu nivue na viatu hivi, naona vizito. Huyu mama hanijui. Kama ni kuniua akaniua akanimalizie, maana hakuna kilichobaki. Odi. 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 We Chiku. Nifikiri mama mtu mzima, mtu mwenye akili, mwenye upendo, kumbe wewe ndo naye nivurugia maisha yangu.
Nimekuvurugia kitu gani?
Mwanamke mbaya wewe, sikutegemea, sikudhania wakunifanyia hivyo mimi.
Kivipi?
Yaani maisha yangu yameharibika, familia yangu imeharibika, inapata shida, kumbe ni wewe.
Wewe mwanamke wewe, kajiulize huko kulikotoka.
Yaani mimi madeni, kumbe ni wewe unanisababishia.
Na utakoma.
Ha? Unasemaje? Nitakoma kitu gani? Wewe? Na fungua kama wewe ni mwanamke. Fungua kama wewe ni mwanamke, fungua.
Sifungui kwa taarifa yako.
Sasa nakuambia hivi, nenda kaloge tena. Na safari hii nakwambia imekula kwako, kwa sababu nimeshakujua. Nikipata tatizo pale nyumbani kwangu utaniona. Hii nyumba yako utaikuta majivu.
Sikuoni.
Ah, fungua kama wewe ni mwanamke, mbona unajibia ndani?
Sikuoni kwa taarifa yako.
Toka nje.
Siwezi, siwezi, nikwambia siwezi. Na nakukomesha.
Nakwambia na naondoka.
Kachome nyuma nakukomesha wewe mwanamke.
Utaniona.
Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini?
Nitakufanya nini?
Utanifanya nini?
Utajua siku hii nyumba hii itakapokuwa majivu ndo utajua nitakufanya nini.
Unifanyi kitu. Hamna cha majivu wala nini. Aha, kelele chake kimemponza. Anifanya kama amenijua. Ngoja niongeze nyingine. Atajua hajui. Wewe Rebeka binti wa Emi, nataka uume ugonjwa mbaya ndani ya siku 10 mfululizo. Baada ya hapo upotee kabisa duniani. Mama yako amekuponza. Anakuja kunichezea mimi? Mimi? Potea, potea, ondoka kabisa. Potea, potea, ondoka kabisa. Potea, potea.
Odi. Odi PM. Karibu. Odi, mupo? Asante.
Karibu.
Asante. Hey. Umerelax na mtoto wako?
Karibu shoga yangu. Nimerelax wapi? Yaani mtoto wako anaumwa hapa alipo unavyomuona.
He? Anaumwa?
Eh.
He? Pole.
Hawezi kuongea hivyo unavyomuona.
He? We, kweli anaumwa?
Ndio hivyo hivyo. Toka jana unavyomuona hapa, hali mbaya mbaya, haongei, hawezi kutembea. Hivi asubuhi nimetoka naye hospitali. Wanasema waone ugonjwa tunarudi naye nyumbani.
We.
Ndio.
He? Shoga yangu, njoo tuongee nje. Pole.
Njoo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Shoga.
Hali mbaya.
Siku ile mbona ulikimbia kwa mganga?
Unajua nilichanganyikiwa siku ile. Basi nilipotoka pale nilienda mpaka kwa Chiku.
Ulimfuata?
Nilimfuata Chiku. Nilipomfuata Chiku alikimbilia ndani, tulizozana. Nikamwambia fungue mlango. Tulizozana vibaya mno. Na akasema atanikomesha. Na kwa kweli sijui ndio yuko kunikomesha, maana nilivyorudi tu usiku ule ule nikashangaa mtoto anaanza kuuma. Nimempeleka hospitali kama unavyomuona, wamesema ugonjwa hamna. Kwa hiyo najua tu atakuwa ni Chiku mwenyewe ameamua kunikomesha. Hata cha kufanya hapa nilipo sina. Nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Rafiki yangu. Tumezunguka tumechoka. Tumeenda huku na huku tumechoka.
Ndio.
Saa hizi ndugu yangu utaua mtoto. Unajua utaua mtoto pamoja na sisi tutaangamia. Maana kule kwenye maji kule tulishindwa. Hatuwezi kwenda kuchota maji. Hatuwezi kurudi kwa mganga. Kwa hiyo kinachofuata hapa ndugu yangu, twende tu kwa mchungaji. Tumtafute mchungaji aende aje atuombee.
Shoga yangu. Sikutegemea kama utanishauri hivyo. Una ushauri mzuri shoga yangu. Nakushukuru sana. Maana nilipoteza tumaini kabisa. Yaani nashukuru sana kwa ushauri shoga yangu. Ngoja basi nimfunike mara moja ndani huko. Tuondoke.
Twende rafiki yangu, twende haraka. Maana kwa mchungaji kwenyewe sio mbali. Kwa hiyo ndio hivyo mchungaji.
Kwa kweli mmeteseka kina mama kwa muda wote huo. Yaani mngelitambua mapema yasingetokea yote haya.
Ndio hivyo baba, nimeteseka sana. Yaani maisha yangu nimeteseka sana. Hivi nimeacha mwanangu nyumbani huko. Yuko mahututi anaumwa. Ndio nimekuja baba, naomba nisaidie.
Poleni sana. Poleni sana kwa mahangaiko yote, kwa sababu hamkutambua tangu awali. Kwa hiyo mungekuwa mmetambua tangu awali, msingefika kote huko, wala msingeteseka kama mlivyoteseka. Lakini madamu mmetambua ya kwamba Mungu ndiye mweza wa yote, hakuna shida, tutamuomba Mungu, matatizo yenu yatakwisha na familia zenu zote zitakuwa salama, hata binti yako atakuwa salama. Maana nikisoma maandiko katika Yeremia 18:19 anasema, niangalie e Bwana, usikie sauti ya maandamano nami. Kwa hiyo hili mmelisogeza mikononi mwa Mungu, kwamba yani mmemwita Mungu kwamba asikie sauti za maandamano ambayo watu wameandamana juu yenu. Kwa hiyo mtapiga magoti, tawaombea, maana Biblia inasema niteni nami nitaitika. Kwa hiyo tutamuita yeye ili aweze kutujibu kwa ajili ya shida zetu tulizokuwa nazo.
Hivi ndo ninavyotaka. Umenifurahisha sana. Nilivyowatuma kazi yangu, wale wamama wasifike hata mtoni, na kweli mmefanikisha. Leo nimefurahi sana. Yaani mmenifurahisha. Wale wamama wajafika hata kwenye maji. Nimefurahi. Yaani leo nimefurahishwa sana na hichi kitu.
Alafu alinigundua. Alipokuja tena nikamuongeza kombora lingine.
Nimeona umempiga mtoto wake ugonjwa. Baada ya siku 10 atakufa. Safi sana. Ni lazima watu heshimu.
Sasa basi pigeni magoti niwaombee.
Asante mchungaji.
Baba, Uliye mbinguni, uliyesema niiteni nami nitaitika. Tazama, watoto wako nimewaleta mikononi mwako. Ninajua mateso mengi wamepitia. Kuna hila za shetani zimepita katikati yao. Mateso mengi wamehangaika. Kwa jina la Yesu aliye hai, navunja mikataba ya shetani, navunja kila vikao vya wachawi, ninaharibu katika jina la Yesu. Naachilia moto lao, naachilia moto lao, kila nguvu za shetani zilizoingia kwa siri juu yao ninazipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sawa.
Naona kama wanafanya maombi.
Bwana katawala kwenye maisha yao.
Naona kama wanafanya maombi.
Ehe.
Maombi.
Ninaharibu
Maombi.
Unafanya maombi tena?
kila mipango, kila maagano ambayo wamenenewa vibaya, ambayo imeingilizwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Maombi tena?
Ninatamka uzima pale ambapo mtoto amelala. Sasa ninaachilia uzima, ninatuma maombi haya yakakutane na maadui kila sehemu waliko, kila mahali walipokaa, ninawateketeza kwa damu ya Yesu. Ninatuma moto ulao katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia uzima, ninaachilia ukombozi kwa ajili ya familia hii, naachilia ukombozi juu ya mtoto ambaye anasumbuliwa. Bwana ukasimame juu yake, kamtetee Bwana kila vita walivyoingiza kwa siri. Bwana ninavipangua kwa jina la Yesu. Naachilia moto ulao, naachilia moto fire kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaachilia kila mipango ya mwovu ibilisi, ninaipinga. Naachilia nguvu yako ikatawale, uweza wako ukatamalaki kwa watoto wako, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Basi Mungu awatetee wakina mama.
Asante baba.
Mungu awatetee.
Asante mchungaji.
Nitakuja nimuone binti yenu ili niangalie anaendeleje, lakini endeleeni kumtumaini Mungu.
Sawa baba. Asante.